Mtazamaji, ni Agosti 9 ya mwaka 2025. Leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akitarajiwa kuchukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Unavyoona nyuma yangu, pembeni yangu na mbele yangu ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamejitokeza kwa ajili ya kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anaelekea kuchukua fomu. Wapo wengi sana, naweza kupiga nao story watuambie ni nini hamasa yao kubwa zaidi wakiwa wanachama wa CCM kujitokeza katika siku hii ya leo. Je, wana kipi ambacho wanaweza kukizungumzia kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mbele yangu hapa niko na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, yeye atatuambia kwa nini kahamasika kuweza kutokea katika siku hii ya leo. Habari za wakati huu? Safi, vipi hali? Vipi hali?
Safi, mambo.
Safi, wanakufahamu nani?
Nini?
Wanakuita nani?
Naitwa nani? Naitwa Maria John Malole.
Maria John, tuambie leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anaenda kuchukua fomu ya kugombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Kama kijana, nini hamasa yako unatarajia kuona katika maendeleo ambayo ameyafanya Rais Samia Suluhu Hassan?
Tunahitaji ushindi na Oktoba tunatiki.
Ushindi na Oktoba tunatiki.
Ndio.
Unazungumziaje kama mwanamapinduzi? Unamzungumziaje Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Aendelee kututendea sisi vijana na kadri anapo.
Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, umeweza kumsikia. Bado ninazungumza nao wakiwa wengi zaidi. Pembeni yangu yupo mwanachama mwingine atatuambia anaitwa nani na ametokea wapi. Unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Mwanahawa Hakimu Muhammad, natokea jimbo la Mtumba.
Mwanahawa, tuambie sasa. Leo Rais Samia Suluhu Hassan anachukua fomu ya kutetea kiti cha urais. Kama mwanachama wa CCM unamzungumziaje?
Anamzungumzia kwa kweli, mama anaupiga mwingi, mama ni anafanya kazi. Oktoba tunatiki, tumeona maendeleo anayoyafanya kwa kweli. Kiuchumi tunaona Tanzania inaendelea, imenyanyuka. Hata wewe mwenyewe binafsi ukiona, ukitembea njiani tunaona nchi imefunguka. Kwa kweli Mama Samia kwa kweli tunampongeza, yuko vizuri mama, anatufanyia mambo mazuri.
Kubwa zaidi ambalo unatarajia labda kuona kwa wapinzani au unaona unatarajia upinzani gani katika kinyang'anyiro cha urais?
Hawana jipya kwa kweli. Sema tunafurahi, wapo wapinzani lakini hawana jipya, hawatufikii. Mama Samia ni namba 1, mitano tena, yani mwanzo mwisho.
Ni Mwanahawa umemsikia akizungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii leo akienda kutetea kiti chake cha urais. Bado mimi niko hapa nazungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiwa bado wengi wamekusanyika maeneo haya. Bado tuko hapa mtazamaji wa Jimbi TV tukizungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanatuambia hii leo wanamzungumziaje Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anaenda kuchukua fomu ya ugombea urais. Niko na mama zangu hapa ambao tutapiga nao story, atatuambia anaitwa nani na ametokea wapi. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Tuambie mama, umetokea wapi?
Mimi nimetokea kata ya Mnadani, Dodoma mjini. Mimi ni katibu wa UWT. Nimekuja kumuunga mkono rais wetu, mama yetu, tuko naye bega kwa bega, sisi ndio askari wake tutakaoingia msituni kumsakia kula mama yetu.
Pengine unazungumziaje upinzani wa mwaka huu katika kinyang'anyiro cha urais?
Upinzani wa urais si wa kututisha sisi. Sisi kama wanawake jeshi kubwa tunahakikisha tumepambana mpaka mama yetu anaingia kwenye urais, na nchi ni ya kwetu na kila kitu ni cha kwetu.
Na hii leo unatarajia nini zaidi ambacho unatamani sana kukiona kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anapita maeneo haya?
Leo sisi wananchi wa Dodoma na makamanda wake wa UWT, makatibu wote na wanachama wote, tunatarajia mama yetu akipita akiwa ametanuka, kwa sababu kazi alizofanya big up tunampa wanawake oye!
Hao ni wanawake UWT wakizungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amejiandaa kumpokea akiwa anaenda kuchukua fomu ya mgombea urais akitetea kiti chake. Niko hapa bado napiga soli na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Watuambie sasa ni nini zaidi kikubwa zaidi ambacho wanatarajia katika siku hii ya leo. Bado nazungumza na wanachama wa Mapinduzi wakiwa hapa. Tuambie unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Hawa Maulidi Athmani aka H Kuku, nimetokea hapa hapa Dodoma mjini. Ndio.
H Kuku leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anaenda kuchukua fomu ya kugombea urais akitetea kiti chake cha urais. Kama mwanachama wa Mapinduzi, unamzungumziaje Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa kweli tuko hapa kwa ajili yake yeye. Tumekuja kumsindikiza aende akachukue fomu ili aende akagombee urais tena kwa mara nyingine. Yani hiyo ni bahati yake pia. Anaweza akapita tena kwa mara nyingine. Lakini sasa tunahitaji wakifanya uchaguzi mzuri kabisa, mambo yaende safi.
Pengine unawazungumziaje wapinzani kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunajua kuna watu wengi ambao wanawania hiki kiti cha urais. Kama mwanachama wa CCM unamzungumziaje Rais Samia sasa katika kiti hiki?
Wewe, hao wapinzani wakae watulie tu, maana hakuna ambacho wataweza kuambulia. Wapinzani wakae huko mbali kabisa, maana unaona umati wote huu ni wa Mama Samia. Hao wapinzani wanakuwa wanakaa wapi? Yaani hawana pa kukaa. Hapa ni fomu inaenda kwa Mama Samia, mambo yanakaa vizuri.
Asante sana.
Haina no.
Mtazamaji, hao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakiwa wanazungumzia furaha yao kuelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kutetea kiti cha urais, na hii leo anatarajiwa kupita hapa kuweza kuwasalimia wananchi waliojitokeza katika eneo hili. Bado mimi niko na wanachama wa Mapinduzi, niko naye mama yangu hapa, atatuambia anaitwa nani na ametokea wapi.
Mimi naitwa Sada Ahmadi Ali, natokea Zanzibar. Na nimekuja kwa lengo moja tu la kumpeleka mheshimiwa kuweza kuchukua fomu na kuhakikisha karejesha. Tuko naye bega kwa bega, hatumwachi mkono.
Umetokea Zanzibar. Tuambie furaha yako sasa kutoka Zanzibar na shauku yako kubwa katika siku hii ya leo kutoka Zanzibar mpaka Dodoma kuja kumsupport Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Furaha yangu ni kubwa kwa sababu hapa nimeona wanachama wenzangu wengi wa Chama cha Mapinduzi, wamenipokea wenzangu kutoka Kondoa mjini, lakini wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kina mama kutoka mkoa wa Dodoma, niko nao hapa, najisikia kama niko nyumbani tu.
Kwa upande wa Zanzibar, Daktari Hussein Ali Mwinyi naye pia tunajua anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya urais. Unamzungumziaje Daktari Ali Hussein Mwinyi?
Nafikiria na yeye yuko vizuri na mengi tumeyaona kwa upande wa Zanzibar sasa hivi. Mabadiliko ni makubwa sana. Kuna mahospitali mazuri, kuna mabarabara mazuri, lakini ukiangalia maskuli ambayo kwa tulikuwa miaka hiyo hatujaipata, sasa hivi kuna maskuli mengi ya gorofa. Lakini ukiangalia hata upande wetu sisi, kwa upande wa watu, mimi nasimamia watu wenye ulemavu, basi tunashukuru sana.
Mtazamaji wa Jimbi TV, watu wametoka mbali. Nilikuwa nazungumza na mama yangu hapa kutoka Zanzibar akimzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa upande wa Zanzibar. Bado tuko hapa, tutaendelea kukujuza zaidi yanayoendelea. Langu jina ni Wilson John na hii ni Jimbi TV. Mtazamaji, bado nazungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Pembeni yangu niko na mama yangu hapa, naye atajitambulisha anaitwa nani, katoka wapi na kwa nini yuko hapa. Unaweza kutuambia unaitwa nani na umetokea wapi?
Asante, naitwa Aziza Emmanuel Simnyamoga, natokea wilaya ya Kondoa. Tumekuja hapa Dodoma kwa sababu ya kumsapoti Mama Samia kama mwanamke mwenzetu kwa mambo mazuri ambayo anayafanya na yanaonekana katika Tanzania yetu. Tanzania yetu imeng'ara, mwanamke anaongoza, mwanamke analea. Na tunawaambia kina mama wote na kina baba, mama tumpeni kura, Oktoba tunatiki.
Okay. Pengine unaweza kuzungumziaje upinzani sasa wa vyama vingine vya siasa ukiwa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na upo hapa kwa ajili ya kumsupport Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anachukua fomu ya kugombea urais tena?
Nawaambia vyama vya upinzani, CCM imejipanga. Kwanza kabisa imejipanga ndani ya chama. Tumejipanga, idadi ya wanachama inatosheleza katika upigaji wa kura. Tunawaambia hakuna zaidi ya Chama cha Mapinduzi ndani ya Tanzania.
Hizo ni tambwe za wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakati wakimsubiri Daktari Samia Suluhu Hassan akipita hapa kwenda kuchukua fomu ya kugombea urais kwa ajili ya kutetea kiti chake cha urais. Mtazamaji, baada ya kuwasikiliza wamama na sasa bado tuko na vijana hapa na watatuambia shauku yao kubwa sana katika siku hii ya leo, wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akienda kuchukua fomu ya kutetea kiti chake cha urais. Nipo na bro hapa, naye atatuambia anaitwa nani, katoka wapi na nini shauku yake kubwa sana katika siku hii ya leo. Bro, mambo vipi?
Mambo poa kabisa blaza.
Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Abel Shija Shambuli, natoka hapa hapa Dodoma.
Ndio.
Kata ya Makole.
Abel, tuambie sasa kama kijana unamzungumziaje Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii leo ukiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi?
I say, mimi kama kijana na kama vijana, sauti ya vijana wote wa Tanzania wa UVCCM tunavyosema, Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wa pekee sana. Ni mwenyekiti wa pekee sana wa Chama cha Mapinduzi ambaye tumepata kuwa na mwenyekiti wa pekee sana katika nchi yetu ya Tanzania. Jambo la kwanza, Ameweza kuunganisha vijana, ametujali vijana kwa upendo ambao Chama cha Mapinduzi kimedumu tangu nikisoma historia zake kuanzia mwaka 1977 mpaka hii hatua tuliyofikia. Aidha tuchukulie kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa hivi, Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika miaka ambayo ameishika kimepiga hatua kubwa sana.
Umepiga hatua.
Vijana tumenufaika na fursa ambazo zinazidi kuonekana.
Okay. Pengine labda unaweza kuzungumziaje upinzani sasa katika kinyang'anyiro cha urais, kwa sababu tunajua kuna vyama vingi na kama unavyojua Oktoba si Chama cha Mapinduzi tu, mpo wengi. Unazungumziaje wapinzani sasa kwa upande wako kama mwana CCM?
Kaka, mimi kama kijana wa Chama cha Mapinduzi, kwanza nazungumza kwa huwa nasema kwamba ni miongoni wa vijana jeuri sana. Sio kwa sababu jeuri na pesa, mimi ni jeuri kwa sababu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini napokwenda kuzungumzia kwamba upinzani na sisi, unajua kelele za chura hazizuii tembo kunywa maji. Na ndivyo nimetazama vyama vingi havijajiandaa na uchaguzi. Especially wale vijana wenzetu ambao walikuwa na wanajiita bavicha, hawajajiandaa na uchaguzi. Hawajajiandaa na uchaguzi. Kwa hiyo ndo maana wamekuja na propaganda zingine, mara no reform no election. Wanamaanisha nini? Hawana maandalizi ya uchaguzi. Ndugu yangu, hata wanafunzi huwa hawawezi kwenda kwenye mtihani kama atajiandaa. Atatamani tarehe isogezwe mbele. Na ndio ilikuwa sera yao. Lakini sasa hivi tukiangalia, mimi naomba nitoe kauli tu ya kwamba upinzani tuzungumzie kwanza upinzani ni dhaifu. Wamemuogopa Samia.
Mwogopa Samia. Okay, tumalizie Bwana Abeli. Wito wako sasa kwa wana Tanzania wote kwa ujumla, kama mwanachama wa Mapinduzi ukiwa unamsubiri rais akichukua fomu ya kutetea kiti chake cha urais, wito wako ni nini kwa vijana, kwa mama, kwa baba wa taifa la Tanzania?
Wito wangu ni kwamba vijana pamoja na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, tukiamini 100% chama chetu, tumuamini 100% Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa ndio kiongozi wa pekee ambaye atatuvusha na kutufikisha katika nchi ya ahadi.
Mtazamaji, huyo ni Abel, ukimsikia akieleza kwa kina mengi zaidi kuhusiana na chama chake cha Mapinduzi na rais ambaye anaenda kuchukua fomu kwa ajili ya kutetea kiti chake cha urais. Bado niko hapa katika maeneo haya, watu wakiwa wamefurika, wanasubiri msafara rais akiwasalimia akipita katika maeneo haya. Bado tunakujuza mengi ambayo yanaendelea hapa. Mtazamaji wa Jimbi TV, bado sasa tunazungumza na wababa wazee wa Chama cha Mapinduzi wakiwa wamejitokeza kwa wingi katika eneo hili kumsapoti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akienda kuchukua fomu ya kugombea tena kutetea kiti chake cha urais. Niko na mzee wangu hapa, atatuambia anaitwa nani, ametoka wapi. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Henrik Nazari Bingi, nimetoka wilaya ya Kondoa mji. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusherehekea kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anachukua fomu. Niko tayari kumuunga mkono, tuko pamoja na
Mko pamoja. Unaweza kutuambia sasa kwamba katika msimu uliopita Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wa uongozi wake makamu wake wa urais alikuwa ni Philip Mpango, lakini sasa hivi ni tofauti. Unamzungumziaje makamu wa rais wa sasa Daktari Emmanuel Nchimbi ambaye ndio anaenda kuchukua naye fomu katika siku ya leo?
Mheshimiwa nani Emmanuel Nchimbi na namshauri kwamba achukue fomu aungane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Emmanuel Nchimbi.
Samia Suluhu Hassan Suluhu, kuwa pamoja na makamu wako wa rais, kuwa pamoja.
Okay, ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi bado niko hapa, tumetia kambi hapa kuzungumza na wanachama wengi ambao wamejitokeza katika siku hii ya leo. Pembeni yangu niko naye mwanachama mwingine ambaye yeye yuko bega kwa bega kumsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan. Anatuambia ameitwa nani, anatokea wapi na yuko hapa. Kubwa zaidi ambalo limemsukuma kufika hapa ni nini? Unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi jina langu naitwa Mrema Mahera. Mimi natokea wilaya ya Kondoa.
Kondoa mjini.
Ndio.
Nimekuja hapa kuja kuhakikisha na kuona na kufurahia jinsi Mama Samia anavyochukua fomu. Nimekuja hapa, nimetoka kule kuja kumuunga mkono na tunamuunga mkono na tunafurahi anavyochukua fomu.
Unaweza kutuambia sasa katika msimu uliopita Daktari Samia Suluhu Hassan wakati akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa na makamu wake wa rais ambaye ni Daktari Philip Mpango, lakini raundi hii ni tofauti, anaenda na mtu mwingine ambaye ni Emmanuel Nchimbi. Unazungumziaje kama mwanachama wa CCM na unamzungumziaje pengine Nchimbi na Daktari Mipango ambaye kamaliza muda wake?
Tunamkubali Dr. Nchimbi na pia tunafurahi kwa kuteuliwa kwake na tunamuunga mkono. Ni baba ambaye ana misimamo fulani katika chama, anatufanya sisi wanachama pia tujione kwamba tupo na tunafurahi tumepata baba katika chama na mama katika chama. Kwa hiyo yote hayo tumeyafurahia.
Unawaambiaje sasa wanakondoa kwa kumalizia, wale ambao vijana wa mama na watu wote wa Kondoa sasa katika kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025?
Kwa jimbo la Kondoa mjini tuko tayari kutiki Oktoba. Yaani hatuna mbambamba, tunasubiria Oktoba tutiki. Hatuna zaidi ya hapo, ni kuweka maandalizi ya kuandaa kura na kuipaki. Tumeshapaki kura zetu, tunasubiria tuzitiki kwa Mama Samia na Dr. Nchimbi.
Okay. Shukrani. Hawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Umetoka kumsikia huyu akitoka Kondoa. Tulikuwa hapa tukizungumza na wanachama mbalimbali wa chama hiki cha Mapinduzi. Langu jina ni Wilson John na hii ni Jimbi TV.